Pole kwa maana tuliingia kuja kutafuta point tatu kwa mchezo wa leo.
Poleni.
Ukiangalia nafasi tuliyokuwepo sasa hivi sio nafasi nzuri, ni nafasi ya 4 mpaka tunakuja kucheza mechi hii. Ina maana tulikuwa tunahitaji ushindi ili mradi yule aliyekuwepo chini tuweze kumwacha alau kwa pointi 2, afu tuje kuangalia michezo inayokuja tunaichanga vipi.
Matokeo kwenu yamekuwa ya namna gani?
Haya hapa matokeo lazima sisi ni yatuumize, draw ya 1-1, afu hususan ukiangalia tulikopo tuna lead game toka dakika ya kwanza mpaka dakika za mwishoni ndio tunakuja kuruhusu goli. Inaumiza kwa kweli.
Kitu gani pengine mlikuja nacho kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba?
Simba kama Simba, kila mtu nini anamjua. Simba ni timu nzuri katika nchi yetu, ina wachezaji wazuri, ina benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo tulijiazari na Simba katika mazuri yao yote na tulijiandaa kucheza na timu nzuri.
Kulikuwa na timing nzuri leo uwanjani, mara kadhaa nilikuwa nikushuhudia. Pengine ulikuwa ukifanya mazoezi mengi kwa ajili ya mechi hii?
Nini maelekezo ya walimu wetu tunayoyapata na kuwasoma vizuri Simba, endapo mtu akikamata mpira ni nini anapenda kupiga huku, basi nini una timing, nini unachukua mpira.
Mmepata goli dakika za mapema zaidi, tuseme sekunde tu. Vipi, mipango ilikuwa hiyo?
Timu kama timu tulijiandaa kwa attacking game kwamba tushambuliane vizuri ili mradi tuweze kupata point tatu, kwa maana sare kwetu sio nzuri kabisa katika hizi hapa mechi zilizobakia, inatubidi tupate kila mchezo point tatu. Kwa hiyo hata mchezo tulijiandaa kupata point tatu.
Ushindani pengine kati yenu na Singida Big Stars hapo, bila shaka mnasogea.
Ndio huo ushindani ninaozungumzia, kwa maana kabla ya mechi hii tulikuwa nafasi ya 4. Kwa hiyo tungeshinda hii mechi tungemwacha Singida kwa pointi 2.
Sasa hivi mnasogea.
Kwa hiyo unaona jinsi gani hapo tulivyokuwa tunahitaji ushindi katika mchezo wa leo.
Simba leo amekuwa na mchezo gani dhidi yenu? Mchezo wa kwanza mliwafunga, leo Dube anafunga mnapata sare.
Simba kama Simba, kila mtu nini anajua Simba ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na ni wamecheza vizuri game yao ya siku ya leo.
Kwenu nyie pengine mna maandalizi gani kuelekea michezo inayofuata dhidi ya KMC?
Tunarudi tena katika uwanja wa mazoezi, mazuri yalionekana kwenye mchezo huu tuyaendeleze, na yale mabaya na nahisi walimu wetu watakapokuwa wameshayaona wataweza kuyafanyia maelekezo ili tuende kucheza vizuri katika mchezo unaofuata.
Mashabiki wenu kama vile walikuwa wanajua tayari mnaondoka na alama tatu siku ya leo.
Ndiyo, tunawapa pole na wao kama sisi tulivyoumia, kwa maana ninaamini tulilead game toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80 na kwa hiyo kila mtu alikuwa na matarajio ya kuondoka na point tatu mchezo wa leo, lakini mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusare. Tumesare, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Pengine mlitamani kuweka historia kwamba msimu huu mumfunge Simba mara mbili baada ya kumkosa Young Africans.
Hapana, sisi hatupo kwa ajili ya kuweka historia ya kumfunga fulani, kwa maana ukiangalia msimu mzima mechi na Simba zipo mbili, sisi tunashinda kila mchezo. Kwa hiyo kila mchezo sisi tumepanga tupate point tatu, haijalishi Simba, haijalishi Singida, haijalishi EF, sisi kila mchezo tunahitaji point tatu.
Shukrani sana.
Poa, shukrani.